Akidhulumiwa kwa miaka mingi na aliyekuwa mume wake aliyemvunja meno yote, Marwa amejificha pamoja na watoto wake wanane baada ya makamanda wa Taliban kuvunja talaka yake. Marwa alikuwa mmoja wa idadi ndogo ya wanawake ambao chini ya serikali ya awali iliyoungwa mkono na Marekani waliruhusiwa kutengana kisheria nchini Afghanistan, ambako wanawake hawana haki na unyanyasaji wa majumbani ni wa kawaida. Wakati vikosi vya Taliban vilipoingia madarakani mwaka 2021, mumewe alidai kuwa alilazimishwa kutoa talaka na makamanda wakamwamuru arejeshwe kwenye makucha yake.
زمانی که طالبا گرفت
Wakati Taliban wakichukua madaraka, siku moja tulikuwa nyumbani. Ghafla gari lilikuja limembeba mwanamke, mume wangu pamoja na Taliban. Wakasema kwamba mume wako ametuambia kwamba talaka ilitolewa kwa nguvu na hakuwa tayari. Talaka walikuwa hawakubali chochote nilichokuwa nikiwaambia. Wakaniomba nionyeshe zile karatasi za talaka. Nilipozileta wakang'oa zile karatasi na kusema unadanganya, ilifanyika kwa nguvu na serikali ilikuwa fisadi. Marwa si jina lake halisi, limebadilishwa kwa ajili ya ulinzi wake. Serikali ya Taliban inazingatia tafsiri kali ya Uislamu na imeweka vikwazo vikali kwa maisha ya wanawake ambao Umoja wa Mataifa uliita ubaguzi wa kijinsia. Wanasheria wanasema kuwa wanawake kadhaa wameripotiwa kurudishwa kwenye ndoa za manyanyaso na mateso baada ya makamanda wa Taliban kubatilisha talaka zao. Kwa miezi kadhaa, Marwa alivumilia vipigo vipya akiwa amefungiwa ndani ya nyumba huku mikono yake ikiwa imevunjwa na vidole kupasuka.
به تنگ آمده بودم. ما برات گفتم نه دستا.
Nilimaliza haya yote. Mikono hii imevunjwa mara 7 hadi 8. Vidole hivi vimevunjwa. Kuna siku nilikuwa nimepoteza fahamu na binti zangu alikuwa akinilisha. Alikuwa akinivuta nywele zangu kiasi kwamba akawa na upara kiasi. Alikuwa akinipiga sana hadi meno yangu yote yalivunjika na ilibidi kuweka meno haya ya bandia. Alipopata nguvu za kuondoka, alikimbia mamia ya kilomita hadi kwenye nyumba ya jamaa pamoja na binti zake sita na wanawe wawili wa kiume ambao wote wamejitwalia majina ya uongo.
بسیار حال ما که خراب شد دخترای.
Hali yetu ilipozidi kuwa mbaya, binti zangu aliniambia kuwa sasa wamekuwa hawawezi kuishi hivi. Mwanangu naye alikubali na kuniuliza tunavumilia maumivu haya hadi lini? Ni mimi ninafanya kazi, baba yetu hana nafanya kazi na anatumia pesa kununua bangi. Hatuwezi kuishi hivi. Tulilazimika kukimbia nyumbani kwetu na kuja hapa. Nchini Afghanistan, wanawake 9 kati ya 10 watapata ukatili wa kimwili, kingono au kisaikolojia kutoka kwa wapenzi wao, kulingana na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo. Talaka, hata hivyo, mara nyingi ni mwiko zaidi kuliko unyanyasaji wenyewe, na utamaduni unabakia kutosamehe kwa wanawake wanaoachana na waume zao. Chini ya serikali ya awali iliyoungwa mkono na Marekani, viwango vya talaka vilikuwa vikiongezeka kwa kasi katika baadhi ya miji ambapo mafanikio madogo katika haki za wanawake yalipunguzwa kwa elimu na ajira. Nazifa, ambaye ni wakili wa kujitegemea, anasema wanawake waliwahi kulaumu hatima yao kwa lolote lililowapata. Alifanikiwa kushughulikia takriban kesi 100 za talaka kwa wanawake walionyanyaswa, lakini haruhusiwi tena kufanya kazi katika Afghanistan inayotawaliwa na Taliban. Ufahamu ulipoongezeka, wanawake walitambua kwamba kutengana na waume zao wanyanyasaji kunawezekana. Mtandao wa nchi nzima wa makazi na huduma ambao hapo awali ulisaidia wanawake umekaribia kuporomoka, wakati wizara ya masuala ya wanawake na tume ya haki za kibinadamu zimefutwa. Sana, ambaye naye si jina lake halisi, ni mmoja wa manusura wa unyanyasaji. Alikuwa na umri wa miaka 15 alipoolewa na binamu yake aliyemzidi miaka 10 alikuwa kwenye safari ya kipigo tangu alipoingia katika ndoa hiyo.
نانم را که براش.
Hata nikipika chakula kizuri, anakirusha ukutani akisema hakina ladha. Ningeuliza kwa nini na ni sawa basi anipige. Alikuwa akisema mwanamke hana haki ya kuongea. Kwa msaada wa mradi wa huduma ya kisheria bila malipo, alishinda talaka kutoka kwa mumewe mahakamani, lakini ahueni yake ilivunjika wakati makamanda wa Talibani walipokuja kubisha hodi. Akiwa ametishwa na kushindwa kuwalea binti zake wanne, alirudi kwa mume wake wa zamani ambaye wakati huo pia alikuwa ameoa mwanamke mwingine. Alitoroka baada ya watoto wake kutishia kujiua. Aliweza kukusanya pesa na kutoroka na watoto wake, na kwa msaada wa jamaa akapata nyumba ya chumba kimoja iliyo na jiko la gesi na matakia ya kulalia.
میگم هر ساعتی که شب میشه.
Lakini kila saa usiku na mchana moyo wangu unatetemeka kama jani.
Mlango unapogongwa najisemea, Mungu atanipata sasa. Wanangu wakienda ninawatuma mijini, ninafunika nyuso zao, mtu yoyote asikuone. Na wanangu Mungu awalinde. Tumekaa hapa, tumeshika Koran, asitupate ikiwa atawachukua tena binti zangu, watoto wangu, nitafanya nini? Kwa Marwa na binti zake ambao wanaishi kwa kushona nguo, kiwewe hicho kimeacha majeraha makubwa ya kisaikolojia. Asia Gamba, Mwanzo TV.